Majina mimi naitwa Yasini Ngonyani, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Awali ya yote nitumie fursa na nafasi ya azimu kiupekee na kwa umuhimu mkubwa kwanza kutoa pole kwa changamoto hii iliyotukuta sisi kama wanafamilia, ndugu, jirani, jamaa na marafiki, kubwa zaidi Umoja wa Vijana wa CCM wa ngazi zote, kwa kuondokewa na mpendwa wetu, rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu, jemedari wetu, lakini mpiganaji wetu ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM kwenye eneo hili tulilopo. Kwa niaba ya jumuiya tunatoa pole sana kwa kila mmoja kwa namna ambavyo ameguswa, kwa sababu tunaamini kaka yetu Michael Kalinga alikuwa na mchango mkubwa kwenye taasisi, lakini pia hata kwenye jamii tunayoishi. Kwa namna ambavyo tuliishi naye, tuna imani kitabu alichokiandika ni kitabu kilichosheheni mambo mema zaidi tunayopaswa kujifunza, hasa sisi viongozi. Na imetokea majira ya saa 4 kuelekea saa 5, yeye akiwa na mwenza wake, kwa maana ya rafiki wake wa karibu, alipigiwa simu kwenda kufuatilia kitoweo, kwa sababu yeye tunajua ni mfanyabiashara anajihusisha na majiko ya kuchoma nyama, kuku, mbuzi na vitoweo vingine. Lakini akiwa anaelekea eneo ambalo yeye alienda kuangalia kitoweo hicho, kwa bahati mbaya akakutana na changamoto hiyo aliyokutana nayo akiwa na mwenzake. Basi umauti ulimkuta kwa taarifa tulizo nazo za awali eneo hilo hilo, lakini wale waliofanya jambo hilo wakamchukua mwenzie na kumpeleka barabarani na kumwacha, na mwenzie ndiye aliyotusaidia kwa namna moja ama nyingine, dada nafikiri anaitwa Emiliana Geoffrey au Godfrey kama sikosei, kuja kutoa taarifa na kusaidia vyombo husika kuweza kupata taarifa ya kile kilichotokea. Lakini hili lililotokea ni simanzi kwa kila mmoja wetu. Na sanjali na hapo, ndugu viongozi au ndugu waandishi wa habari, nitoe rai yangu pia. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza vitu ambavyo hawavijui, wanazungumza taarifa ambazo hawazifahamu. Sisi tulioko hapa kwa taarifa za awali, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea na chunguzi zake na tafiti zake kuja kutupa majibu, lakini kwa taarifa za awali za watu waliokuwepo mpaka anapata umauti, tukio hili lisihusianishwe na jambo lolote linalohusu siasa. Sisi kama mkoa wa Mbeya kichama, kwa maana ya chama au jumuiya, hatujawahi kuwa na kashikashi za siasa za namna hiyo, hatujawahi kuexperience, hatujawahi kukutana nayo, hatujawahi kuona tangia tumezaliwa mpaka tumefika umri huu kisiasa. Kwa hiyo tukio hili linahusianishwa sana na shughuli za kiutafutaji kwenye mambo yake binafsi ya utafutaji, lakini kwa sababu limeshatokea, sisi sote tumeungana na familia. Lakini sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa CCM tumepoteza kiongozi mwenzetu, tumepoteza kiongozi wetu, tumepoteza mpiganaji mwenzetu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaamini alikuwa na nafasi ya kuendelea kuishi. Kwa hiyo rai yangu kubwa, ndugu viongozi, watu wasizungumze wasioyajua, hasa kuhusiana na taharuki wanazozitengeneza kwenye matukio na mitandao ya kijamii. Kama huna na uwezi kuelezea tukio hili, ni bora ukakaa kimya ukasikiliza, lakini tukio hili lisihusianishwe na kitu chochote kinachohusu siasa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.